Na Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema na kibali ambacho ametupatia kuwepo pamoja jioni ya leo. Viongozi wetu walipanga juu ya semina hii, lakini Mungu ameamua tuwepo hapa.
Amen.
Unajua kuna wakati ambako huwa tunadhani kwamba ni haki yetu kuwa hai, eh? Lakini sio haki yetu, ni neema. Lazima tukumbuke kwamba kila tunapopewa nafasi ya kuishi huwa ni neema, sio haki yako. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo inatupa nafasi na sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu. Na nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wote wa vijana pamoja na mchungaji kiongozi wa kanisa kwa sababu ya kunipa nafasi ya kuja kushiriki pamoja nanyi kwa semina hii. Nami niwatie moyo tu kwamba haitakuwa tu semina ya vijana, lakini hii ni semina ya neno la Mungu.
Amen.
Sawa sawa eh?
Amen.
Ya, kwa hiyo usijihisi kama wewe sio kijana afu kajiona mpweke. Hii ni semina ya neno la Mungu. Mungu atasema na kila mmoja kwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Mgina Lord. Kwa hiyo tutakuwa na somo ambalo tunakwenda kujifunza, tunasema nguvu ya kusubiri. Sema nguvu ya kusubiri.
Nguvu ya kusubiri.
Wangapi wako tayari kusubiri?
Amen.
Unajua kusubiri sio rahisi eh? Kusubiri sio rahisi. Kwa hiyo kusubiri inataka nguvu. Sawa sawa? Kusubiri inataka nguvu. Kwa hiyo unapoamua kusubiri, kuna nguvu inayopatikana ndani ya maamuzi ya kusubiri. Mtu yoyote yule aliamua kusubiri, kuna faida ambazo anapata kupitia hali hiyo ya kusubiri. Kwa hiyo siku zetu hizi tatu tutakuwa tukijifunza nini tunapata katika kusubiri. Nini maana ya kusubiri? Hii itakuwa ni pointi yetu ya kwanza. Tujifunze kwanza nini maana ya kusubiri. Mtu akisema kusubiri, kwenye akili ya kawaida ama kwenye uelewa wako wa kawaida, mtu akisema kusubiri huwa tunahisi nini? Mtu akisema subiri huwa unaelewa nini? Ni kama kuna kitu ambacho ulitamani kufanya alafu umezuiwa kufanya. Ni kama kuna jambo fulani litakiwa lifanyike lakini limefanyaje? Limezuiwa kwanza. Hiyo ndio inatuletea maana halisi ya kusubiri. Lakini katika mantiki nzuri, kusubiri ni hali ya kurejea ama ya kubakia sehemu moja kiroho, kimwili, kiakili na kila kitu, hata kimawazo. Tunapozungumzia habari ya kusubiri, inaweza kujumlisha vitu vyote hivyo, kusalia sehemu moja katika habari ya mawazo, kiroho, kimwili, kiakili. Hiyo ni nini? Ni kusubiri. Kusubiri inawezekana ni jambo gumu sana kwa sababu inataka mtu uwe umejitoa kweli. Na wakati mwingine ni rahisi sana kusubiri pale ambapo unajua unasubiri nini. Nataka nirudie hapo. Wakati mwingine inawezekana ni rahisi kusubiri pale ambapo utakapokuwa unajua unasubiri nini. Nilikwambia tu subiri na mimi nikaondoka nikaenda nje na sijawaambia msubiri nini. Ni rahisi kusubiri.
Bwana.
Itakuwa ni rahisi sana nyinyi kukata tamaa na kuondoka kwa sababu hamjajua mnasubiri nini. Wapendwa, mmewahi enda kwenye sherehe?
Ndio.
Wangapi wameenda kwenye hizi sherehe za kawaida tu za nyumbani nyumbani? Kuna wakati ambapo tunaenda kwenye sherehe, mnaletewa maji mnawe kwa ajili ya chakula. Mnanawa kwa ajili ya chakula, inapita dakika 30 chakula hakijaja. Hadi mikono inakauka hata 50. Lakini kwa nini mnaendelea kusubiri? Ni kwa sababu mnajua mnacho.
Subiri.
Ni ngumu sana kusubiri kama haujui unachosubiri. Kwa tunapozungumzia habari ya kusubiri, ni vizuri sana tukajua ni nini tunasubiri, ni wapi tunasubiri na ni kwa nini tunasubiri. Hiyo inaweza ikaturahisishia sana sisi kuendelea kusubiri. Ukisoma habari za Pentekoste, wiki chache tumetoka kwenye Pentekoste. Wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu amefufuka, siku ya mwisho anaongea na wanafunzi wake, aliwaambia hivi: msitoke mjini, msubiri mpaka siku ambako mtajiliwa na huyo Roho. Wanafunzi walifanyaje? Wakasubiri. Na kitu pekee ambacho kiliwapa nguvu wanafunzi kusubiri ni kwa sababu waliambiwa wanafanyaje? Wanasubiri Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Kilichowapatia nguvu wanafunzi kusubiri ni kwa sababu walikuwa wanajua wanachosubiri. Na sio tu kujua wanachosubiri, waliambiwa wasubirie wapi.
Unajua unachosubiri na ni wapi unasubiri na ni kwa nini unasubiri, na hata aliyekuambia usubiri ni nani. Unajua kwenye maisha yetu tuna marafiki na tuna ndugu zetu. Kuna mtu ambaye akwambia nisubiri hapa, usisubiri, nenda. Na kuna mtu akwambia nisubiri dakika 5, dakika 5 kweli anakuja. Na kuna mwingine akwambia nisubiri dakika 1, ni saa hili. Tuna watu wa hivyo. Tuna watu kwenye maisha kwa bwana, nisubiri hapo mwanangu, nakuja, nakuja. Bwana nisubiri hapo saa nzima. Na unajua moja kati ya vitu ambavyo siku hizi tunachukulia kawaida ni uongo. Uongo ni moja kati ya dhambi ambayo tunaona katika kitu kwa kawaida. Sasa si kidogo, sinadanganya tu. Na inaonekana ni kawaida. Na uongo siku hizi ambao tunachukulia ni mwepesi ni uongo kwenye simu. Halo, uko wapi? Ewa nisubiri dakika 5 nimefika tu hapa kwenye kona hapa nyuma, nafika sasa hivi. 10, 30, dakika hizo zinaondoka. 40, 50, saa nzima hujaonekana. Lakini ulimwambia upo kwenye nini? Kwenye kona. Nafika tu saa hizi, haupo. Na hiyo siku hizi sio tu watu wa kawaida, hata watumishi wa Mungu. Hata uongo kaivo wanaonaga ni kitu cha kawaida siku hizi. Kumwambia mtu uko wapi? Yuko zake nyumbani amenyosha na miguu, yuko anakula. Bwana nakaribia kufika, hivi nipo kwenye bajaji nisubiri hapa, na yuko nyumbani amenyosha miguu, hana hata habari. Ni kauongo siku hizi, yani ni kadhambi ambako tunaona kama nini? Ni kadogo. Lakini nikwambie kuna nchi zinapigana vita kwa sababu ya kauongo kadogo. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya kauongo. Kuna urafiki umevunjika kwa sababu ya kauongo kadogo. Hakuna dhambi ndogo kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha yetu wakituambia subiri, hatusubiri, tunajiendea. Lakini kuna mtu ambaye umekwisha muamini, hata akikwambia subiri saa moja na kuja, unasubiri. Kwa hiyo kusubiri ni hali ya kubakia sehemu moja kimwili, kiroho, kiakili na hata kimawazo. Na ipo nguvu ya kusubiri. Lakini acha niseme hivi. Katika habari ya kusubiri inatuhitaji hekima sana. Kwa sababu kuna watu ambao walichagua kusubiri wakapata faida, na kuna watu ambao walichagua kusubiri na wakapata hasara. Sio kama mnanipata? Kwa nini? Kwa sababu tunapoamua kusubiri lazima tumie nini? Hekima. Kuna mambo ya kusubiri na kuna mambo mengine hataki usubiri. Mfano, umepigiwa simu nyumbani moto unawaka. Nyumba imeshika moto. Utawaambia nisubirini kwanza, kuna kitu nafanya. Unapigiwa simu mama, unaambia mtoto ameanguka ameteuka mkono. Utawaambia nisubirini kwanza dakika nusu saa nitakuja. Utawaambia hivyo? Kuna vitu ambavyo ukisikia tu hauna muda wa kufanya nini? Wa kusubiri. Lakini nauliza swali, unahitaji kubadilisha biashara yako. Hiyo ni kitu ambacho unahitaji kusubiri, kufikiria kwanza. Chukua muda, waza, ni aina gani ya biashara nataka nifanye. Labda nataka nibadilishe, nisiuze maandazi, niuze vitumbua. Je, ndio wateja wanataka hivyo? Soko linahitaji hivyo? Nitapata biashara nikibadilisha hiyo biashara? Ni vitu ambavyo vinataka kusubiri. Unahitaji kuoa, ni kijana. Ni kitu ambacho nataka nini? Usubiri. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja, kila jambo kwenye maisha lina wakati wake. Sawa sawa? Kila jambo la nini? Lina wakati wake. Na iko hivi, kuna kusudi la kila jambo kwenye nini? Kwenye maisha. Na kila kusudi huwa linasubiri nini? Wakati. Wakati sahihi ukifika, lile jambo linafanyaje? Linatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako watu wengi sana wameharibu ndoto za maisha yao kwa sababu ya kushindwa kusubiri. Wahanga wakubwa sana wa matatizo ya kutokusubiri ni vijana. Vijana ndio lika pekee ambalo kiakili huwa tunafanya maamuzi kutokana na mihemko ya mwili. Vijana ndio kundi pekee, ndio lika, ndio stage ya umri wa maisha ya mwanadamu ambao anafanya maamuzi makubwa kwa fikra ndogo. Sio unanipata? Jambo ni kubwa lakini anatumia fikra kidogo. Jambo la kuchukua maamuzi ya maisha yake yote, anafanya maamuzi kwa kufikiria kwa sekunde mbili tu. Anafanya maamuzi. Wako vijana wengi sana wameua ndoto zao kwa sababu ya kushindwa kusubiri. Nasiaga stori za mimba za shuleni eh? Nasikia mabinti amepata mimba shuleni. Sababu huwa ni kushindwa kufanyaje? Kusubiri. Mnasikia vijana wameangukia kwenye ulevi na uzinzi na uasherati, ni kwa sababu gani? Wameshindwa kusubiri.
Kuna baraka nyingi sana ambazo kwenye maisha tumezizuilia mlangoni kwa sababu tumeshindwa kusubiri. Nataka nikwambie kitu kimoja, kila jambo kwenye maisha yako linahitaji wakati. Tunapozungumzia habari ya wakati, tunazungumzia kusubiri. Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninazungumza na kanisa, lakini nazungumza kupitia ninyi. Mimi ni kijana mwenzenu, nazungumza kile ambacho najua. Nikisema kuhusu habari za ujana najua pia. Sawa eh? Kile ambacho vijana mnapitia na mimi napitia hicho. Kwa unaposema habari ya kusubiri, ninajua nini ambacho namaanisha. Ukisoma Biblia, sehemu nyingi sana kwenye maandiko hawatumii neno kusubiri, wanatumia neno kungojea. Lakini neno lenye maana hiyo hiyo wanatumia neno nini? Kungojea. Ningojee nakuja. Si mnasemaga hivyo? Ningojee nakuja. Dakika mbili tu ningojee nakuja. Hiyo kungojea ni kusalia sehemu moja kiroho, kimwili, kiakili na mawazo. Kusubiri. Amen.
Amina.
Sasa ni kwa nini tunajifunza habari ya nguvu ya kusubiri? Kwa nini tusingejifunza mambo mengine yote? Kwa sababu kuna masomo mengi sana ambayo tukijifunza. Kwa nini tujifunze katika habari ya kusubiri? Kitabu chetu cha msingi kwenye semina yetu hii itakuwa ni Isaya sura ile ya 40 mstari wa 30 na 31. Nataka tusome. Tutasoma kitabu cha Isaya sura ile ya 40 mstari wa 30 na 31. Lakini kabla hujasoma nataka niseme kitu. Sisi vijana kuna wakati ambapo huwa tunadhani kwamba tuna uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Sawa sawa. Ukiangalia kwenye familia yako nyumbani, watoto ni wako mwenyewe, umewazaa mwenyewe, lakini kuna umri wakifikia, kama ni binti na wewe ni mama, anatamani sasa na yeye awe mama kama wewe nyumbani. Unasema na yeye anasema. Kaoshe vyombo, anasema kwani wewe una mikono? Kijana anarudi nyumbani masaa ambayo baba naye anarudi nyumbani. Hiyo ni rika ambayo sisi tunapitia vijana. Ni umri ambao ukifikia huwa tunajihisi hivyo. Na sio tu kwamba eti ni habari ya kuigiza, ni kibiolojia. Mwili wa kijana akifikia miaka fulani anajihisi kwamba yeye ni mtu mzima sasa. Kwa ile hali ya kujihisi mtu mzima, anahisi kwamba sasa ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Hello.
Hello.
Ushasikia ile kauli wanasema kwamba nyumba ya kambare? Mmesikia kauli ya nyumba ya kambare? Nyumba ya kambare ni hivi, kila mtu ana nini? Ana ndevu. Mama ukisema na binti anasema, baba ukisema na kijana na nini? Na bahati nzuri kijana sauti inaonyesha kuwa nzito. Baba ukiunguruma na yeye ana sauti ya kuunguruma. Utaniambia nini? Anaingia na mwendo wote anataka nyumbani, kwa sababu yupo kwenye stage ya ujana. Stage ya ujana huwa inatuambia, sikia, kuna sauti ambayo inasemaga na vijana, nakwambia hivi kijana, una uwezo wa kufanya chochote, usisubiri. Sawa sawa? Kuna kasauti kanatuambiaga sisi vijana, una uwezo wa kufanya jambo lolote, usisubiri. Unajisikia hamu ya kuvuta bangi? Ndio muda, usisubiri. Unataka kuoa? Usisubiri, ndio muda. Hamjasikia kuna kijana anachukua mwanamke na hana hata uwezo wa kumhudumia? Anachukua mwanamke na anaishi naye ndani na hana uwezo wa kuhudumia huyo mwanamke. Ni kwa sababu kuna sauti ilimwambia usisubiri, umefikia uwezo wa kuoa. Lakini mkikaa mkaangalia kaka kijana hakana uwezo hata kujinunulia soksi. Hata soksi yake mwenyewe hana uwezo. Ana singlet moja na anasema anataka ahudumie mwanamke. Kula tu yeye mwenyewe ni kwa shida. Na anataka awe na mwanamke. Ni kwa nini? Kuna kasauti kalimwambia sasa wewe umeshakuwa mtu mzima na sauti nzito, ukitembea unaonekana ni mwanaume, chukua mke weka ndani. Uongo. Uongo. Hiyo ni sauti tunasemaga na vijana, kudanganya vijana. Kuna umri ambao tunafikia tunadhani kwamba tuna uwezo wa kusimama na kufanya jambo lolote. Sio sahihi. Hiyo ni hali ya ujana ambayo inafanyaje? Inadanganya sisi maisha yetu. Na vijana wengi tumeharibika katika stage hii, wakati ambapo tunahisi kwamba tuna uwezo wa kufanya chochote. Unajua wakati wa makuzi nyumbani inakuwaga hivi.
Mimi ni mwalimu, huwa nafundisha watoto wa chekechea. Nafundisha watoto wadogo kabisa. Kwa hiyo najua tabia za watoto. Mtoto akiwa mdogo sana, makuzi yake anakuwa ni hivi, anauliza maswali. Mama, hiki kinaliwa? Mnakumbuka hiyo? Na mimi ilikuwa ni tabia yangu hii. Hata kama mnakula, labda mnakula samaki, unaweza kuchukua mnofu fulani kwenye samaki au fanani kuliwa, unamuuliza mama, na hichi kinaliwa? Mama anakuambia kula mwanangu, kinaliwa. Ukirudi nyumbani unamuuliza mama, hivi inakuwaga hivi? Mama anakuambia fanya hivi na hivi. Hivi inakuwaga. Lakini kadri jinsi huyu mtoto anakuwa, kuna stage ambayo inafikia anaanza kujaribu yeye mwenyewe. Hakuulizi tena. Si ndivyo? Inafikia hatua hata mama anaanza kujiuliza, mbona fulani aniulizage tena hivi na hivi? Unajua mwenyewe, ameanza kufanyaje? Ameanza kukua. Sasa kama kuna sehemu ambako wazazi mnapaswa kuwa makini na vijana, ni kipindi ambapo wameacha kuuliza maswali. Sio mnanipata wazazi? Kipindi ambapo vijana wameacha kuuliza maswali ndio kipindi ambapo mnatakiwa muwe makini sana. Kwa nini? Dunia imewaandalia majibu ya maswali yao. Lakini unapofikia stage ya kusema kwamba nimekuwa sina haja ya kuuliza, ndio wakati ambapo adui anakuletea majibu ya maswali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu na ujana ulionao usiwahi kudanganya hata siku moja. Unahitaji watu. Usiwahi dhani kwamba una uwezo wa kufanya peke yako. Sikia, kuna wakati ambako pamoja na nguvu zetu huwa tunahisi kuchoka, tunahisi kukata tamaa, tunahisi kurudi nyuma, tunahisi kulemewa na mizigo ya dhambi, tunahisi kuanguka, lakini tukijiangalia kiumri sisi ni vijana. Wapendwa, kuna vijana ambao kiroho ukiwaangalia hata kimwili wamezeeka, lakini wana umri mdogo sana. Si ndivyo? Kuna vijana wamejiingiza kwenye anasa na tamaa za maisha, ukiwaangalia hawafanani vijana tena. Wamezeeshwa na anasa za maisha. Wamechoka, wanahitaji kusaidiwa. Wamezimia, wameisha. Soma pale Isaya sura 40 mstari wa 30, tena taratibu tu. Tuna muda wa kutosha pale kwenye hichi kitabu.
Isaya sura ya 40 mstari wa 30 inasema, lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi.
Inasemaje? Anzia 28.
28.
Aha.
Isaya sura ya 40 mstari wa 28 inasema,
Inasemaje?
Je, ninyi bado hamjui?
Aha.
Je, hamjapata kusikia?
Hamjasikia?
Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele.
Aha.
Yeye ndiye muumba wa kila kitu duniani.
Aha.
Yeye hafifii kamwe wala kuishiwa nguvu.
Aha.
Maarifa yake hayachunguziki.
Aha.
29.
Aha.
Yeye huwapa uwezo walio hafifu.
Subiri. Nataka tu, ni kama tumeanzia chini sana. Hebu rudi juu kidogo kwenye 26, 27 pale. Kuna utamu tunaacha nje. Soma kule juu.
Isaya ile ile sura ya 40 mstari wa 26 inasema,
Aha.
inueni macho yenu juu mbinguni.
Yes.
Je, ni nani aliyeziumba nyota hizo?
Aha.
Ni yule aziongozaye kama jeshi lake, anayeijua idadi yake yote, aziitaye kila moja kwa jina lake.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa sababu yeye ni mwenye nguvu nyingi, hakuna hata mmoja inayokosekana.
Ndio. Ndio.
27.
Sawa.
Enyi watu wa Israeli, wazawa wa Yakobo, kwa nini mnalalamika na kusema Mwenyezi Mungu hatujali sisi?
Aha. Ndio. Aha.
Mungu wetu hajali haki yetu.
Mm.
28.
Aha.
Je, ninyi bado hamjui?
Mm.
Je, hamjapata kusikia?
Aha.
Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa milele.
Ndio.
Yeye ndiye muumba wa kila kitu duniani.
Kila kitu duniani.
Yeye hafifii kamwe wala kuishiwa nguvu.
Ye. Aha.
Maarifa yake hayachunguziki.
Hayachunguziki.
29.
Ndio.
Yeye huwapa uwezo walio hafifu, wanyonge huwapa nguvu.
Aha. Aha.
30.
Ndio.
Hata vijana watafifia na kulegea.
Subiri hapo, subiri. Biblia usitoke hapo. Biblia inaanza kimzungumzia Mungu. Kama mlivyokuwa makini, najua wengi hatuna Biblia hapa, lakini kama ulikuwa makini, imetoa sifa nyingi sana za Mungu. Inasema kwamba yeye ndiyo muumba wa mbingu na nchi. Yeye ana uwezo sana. Yeye ni hivi na hivi. Anasema hivi, anafikia sehemu nzuri sana.
Inaaminika kwenye taifa lolote lile, watu wenye nguvu ni kina nani?
Vijana.
Hata maandiko yanasema wenye nguvu ni kina nani?
Vijana.
Ndio tunawaamini kwamba hawa wana nguvu sana, lakini maandiko yanasemaje? Soma pale.
Mstari wa 30.
Inasemaje?
Hata vijana watafifia na kulegea.
Subiri, subiri. Nataka tusome na version nyingine. Mzee wa kanisa, tusomee yako inasemaje?
30 inasema hata vijana watazimia,
Unasikia? Nilikuwa nataka hiyo. Hii Biblia inasema hivi, hata vijana wanafanya nini?
watazimia.
Wanazimia. Wale ambao tunadhani wana nguvu sana, kuna wakati wanakuwa nini? Dhaifu sana. Leo tutaangalia faida za kumngojea Bwana. Sawa? Alafu kesho tutaangalia kipengele kingine tena, na Jumapili kipengele kingine tena. Faida ya kwanza ya kumngojea Bwana ni kupewa nguvu mpya. Wale wanamtumainia Bwana, faida yao ya kwanza ni kupewa nguvu mpya. Kila mtu anatamani kuwa na uhisho nguvu yake kila wakati. Mfano mzuri ni simu zetu. Simu yako ikiwa imefikia hatua ya kutaka kuzima, unachofanya unafanyaje? Unaweka chaji, si ndivyo? Ili isizime. Na kuna wakati ambapo maisha yetu ya kiroho yanaonekana kabisa yanaelekea kufanya nini? Kuzima. Ulikuwa na uwezo wa kuomba kama kijana, unaomba masaa 12, lakini sasa hivi hata lisali moja huwezi kwenda, unahitaji nguvu mpya. Ulikuwa ni kijana ambaye ibada katikati ya wiki haukosi, lakini mwezi unatokaisha au ibadani, unahitaji nguvu. Ulikuwa na uwezo wa kutoa sadaka, lakini siku hizi ikifika wakati wa sadaka unatoka nje, unajifanya unaenda chooni, unahitaji nguvu. Lazima tujue kama kuna tatizo ndani ya maisha yako. Wacha nikwambie kinachosababisha sisi tuishiwe nguvu vijana ni nini? Kinachosababisha tuishiwe nguvu sisi kama vijana ni kushindwa kuishi maisha ya utakatifu. Unapoishi maisha ya dhambi huwa anakupunguza nguvu taratibu taratibu taratibu. Sikia nikwambieni kitu. Unaona hichi kiti hapa mbele? Kukalia hichi kiti hapa mbele siku ya ibada inataka nguvu. Sawa? Yule kijana ambaye amekwisha anza kujichafua kwenye maisha na kumwacha Mungu, kukalia hata hichi kiti cha mbele hapa huwaga ni kazi sana. Huwaga wanakaga kule nyuma. Na kabla ibada haijafunguliwa anakuwa hajaingia kanisani. Na kabla ibada haijafungwa anakuwa ameshatoka wapi? Kwa sababu hana nguvu tena hata za kukaa mbele ya kanisa. Hawezi. Kinachotuumiza na kutunyonya nguvu ni kushindwa kuishi maisha ya utakatifu. Tunahitaji nguvu mpya. Sikia niseme hivi. Hii ni kwa kila mtu, hata kwangu pia. Unapojichanganya kwenye maisha, hata ile uwepo, ile kujisikia kuunganishwa na Mungu huwaga inapotea. Si mnasikiaga hivyo eh? Yaani ukiishi maisha fulani ukijichanganya tu kidogo, hata maombi yako unasikia kabisa kama hakuna muunganiko na nani? Na Mungu. Lakini hebu jaribu kutembea maisha ya utakatifu hata siku mbili siku tatu, ingia kwenye maombi. Ukigusa dakika mbili unasikia Mungu anasema. Unasikia mwili kabisa unaingia rohoni. Ndivyo jinsi ambavyo inakuwa. Maisha ya kujichafua, ukijichafua unaondoka mbali na uwepo wa Mungu.
Amen. Amen.
Nguvu zinaisha. Nguvu zinaisha. Hata kama wewe ni mwimbaji, hebu angalia tu wakati ambapo umesimama vizuri na Mungu, ukisimama hapa kuimba, wewe mwenyewe unasikia kwanza ule wimbo unakusudia wewe. Lakini huwezi kuamini kuna watu ambao anasimama hapa anaimba na anaenda kukaa na akumbuki hata wimbo alikuwa anaimba ni wimbo gani. Unajua hivyo? Mlikuwa kabisa hapa mnaimba na jasho inamtoka, akirudi kukaa pale hakumbuki hata wimbo mliimba ni wimbo gani. Ni kwa sababu yuko pale anaimba kimwili tu, lakini roho haiko. Ni kwa nini? Nguvu zimeisha.
Amen.
Nguvu zime. Faida ya kumngojea Bwana ni kupewa nguvu mpya. Kumtegemea Bwana anatupa nguvu mpya. Wacha nikupe kisa hiki. Daudi wakati ambapo amefanya dhambi ya uzinzi. Si mnajua ka story? Daudi alifanya dhambi ya nini? Ya uzinzi. Na moja kati ya watu ambao walikuwa ni marafiki wa Mungu ni Daudi. Mungu alimpenda sana Daudi. Lakini huyu jamaa Daudi kuna wakati alimkosea Mungu. Alipomkosea Mungu Daudi akagundua kabisa hapa kuna hali fulani ambayo nimetengeneza ya gap kubwa. Kuna nguvu fulani zimeniondoka, nimeishiwa nguvu. Kuna hali fulani ambayo sio nzuri. Daudi alizini na mke wa mtu. Wapendwa, hiyo ni dhambi kubwa sana. Daudi alilia sana, aliumia sana. Daudi alichokuwa anatamani pale nini? Apate nguvu mpya tena. Asimame vizuri na Mungu. Nataka usome kitabu cha Zaburi 38 na mstari wa 4 na 5. Soma pale. Tusikie Daudi vile anasema wakati ambapo anapitia hali hii ngumu. Kuna kitu ambacho Daudi anazungumza. Zaburi 38 na mstari wa 4 na 5. Soma pale tuone haraka. Zaburi 38 mstari wa 4 na 5. Wakati ambapo Daudi amepitia dhambi hii na anatafuta kuitubia hii dhambi, kuna vitabu karibia vitatu Daudi ameandika akizungumzia kutubia hii dhambi, ikiwemo kitabu hiki na kitabu cha Zaburi ya 51. Hem, soma pale 38 na mstari wa 4 na 5.
Zaburi 38 mstari wa 4 na wa 5.
4:5. Biblia inasemaje?
Nitasoma.
Aha.
Biblia inasema, nimefunikwa kabisa na dhambi zangu,
Yes. Aha. Anasema hivi, dhambi zangu nilizozifanya zimefanyaje? Zimenifunika kabisa.
zinanilemea kama mzigo mzito mno kwangu.
Yaani dhambi ikikukamata unasikia kama ni mzigo, lazima ikutoshe.
Mstari wa 5, madonda yangu yameoza na kunuka.
Aha. Huyu Daudi anayezungumza hapa sio kwamba itakuwa na majeraha, haya anazungumzia hapa ni dhambi. Dhambi imefikia kiasi kwamba inatoa nini? Harufu, inanuka. Anasema hivi, anaifananisha dhambi na mzigo mzito, umemchosha. Daudi anachotafuta ni nini? Ni kuhuishwa. Endelea.
Inaendelea ikisema, na hayo ni matokeo ya ujinga wangu,
Anasema hivi, haya ni matokeo ya nini?
ya ujinga wake.
Wapendwa, dhambi zozote tunafanya huwa ni matokeo ya ujinga wetu sisi. Mungu anasema simjaribu mtu yoyote, lakini kila mtu anajaribiwa tamaa yake mwenyewe. Aha. Malizia.
Niendelee mstari wa 6.
Yes, malizia pale 6.
Mstari wa 6 nasema,
Inasemaje?
nimepindika mpaka chini na kupondeka,
Yes.
mchana kutwa nazunguka nikiomboleza.
Aha.
7, viungo vyangu vimeshambuliwa na homa, mwilini mwangu hamna nafuu yoyote.
Aha. Aha. Aha.
8, nimelegea na kupondeka pondeka,
Yes. Hana nguvu tena kwa sababu ya dhambi.
nasononeka kwa kusongwa moyoni.
Wapendwa, dhambi inavunja mwili. Mimi nasema hii kitu sio kwamba nasema kwa sababu hatujui, nasema kwa sababu tunajua. Wapendwa, ukinitazama mimi na ukachukue kijana ambaye ameamua kuingia kwenye maisha ya dhambi, utasema yule ni mzee, si ndivyo? Chukua kijana wa kanisani hapa, katafuta kijana ambaye amedumbukia kwenye pombe, waweke karibu, uangalie mtu ambaye anaonekana mzee ni nani huyo. Dhambi inazeesha, dhambi inatosha. Wewe angalia, tafuta binti ambaye amejifunga kwenye maisha ya uzinzi, anazeeka mapema. Leo ukakutana na huyu, kesho na huyu, kesho huyu, anazeeka. Dhambi inatosha. Daudi analia, anasema mwili wangu wote unanuka na vidonda, lakini hana majeraha. Ile dhambi ndani yake inatoa harufu. Tunahitaji Mungu atupe nguvu mpya. Mungu atupe nini?
Nguvu mpya.
Tusome kule, turudi kule kwenye kitabu chetu kile. Rudi kule. Ile Isaya 40:31.
40
Msikimbie pale, kile ndio kitabu chetu cha msingi.
40:31.
Anasemaje?
Isaya 40:31.
Aha.
Bali wao wangojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Aha. Unasikia ile? Sio yeye anayesema vile, ni Biblia inasema wale wanamtegemea Bwana watapata nguvu.
Mpya.
Ile nguvu Daudi anaitafuta hapa ndiyo nguvu inazungumziwa hapa na Isaya. Anasema yoyote anayemtegemea Bwana, faida yake ya kwanza ni kupata nguvu nini? Mpya. Wapendwa, msione Biblia inasema hivi, mwenye haki ataanguka mara saba na anainuka. Ni kwa sababu wote wanachagua nini? Kumtegemea Bwana. Haijalishi leo utapigwa na dhiki za maisha kiasi gani, uwe chini kiasi gani, ukimtumainia Bwana anakupa nguvu mpya kila siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Okay, faida ya pili ya kumngojea Bwana ni kuinuliwa. Ni kufanya nini?
Inuliwa.
Kuinuliwa.
Kuinuliwa. Wazee, nani anapenda kuwa chini? Eh? Hakuna mtu anapenda kuwa chini. Wapendwa, nani anapenda kuwa chini? Hakuna. Kila mtu anatamani kuwa wapi? Kuwa juu. Kila mtu anatamani kuwa juu. Lakini kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe chini ni kwa sababu tunashindwa kumtegemea nani? Mungu. Maisha ya Ukristo, kuna wakati ambako unafikiria hivi, kwa nini nilikuwa Mkristo? Kuna wakati ambako tunawaza hivi, kwa nini nilichagua kuwa Mkristo? Na ikishafikia hatua hiyo, maisha yakufikisha kwenye hatua ya kuwaza kwa nini nilichagua kuwa Mkristo, ni kwa sababu umejigundua uko wapi? Uko chini. Unakuja kanisani ukiangalia wenzako vile wanaonekana na wewe jinsi ulivyo ni tofauti kabisa. Ukiangalia vile ambavyo wanaishi na wewe ulivyo tofauti kabisa. Unawaza kwa nini mimi nilichagua kuwa Mkristo? Kuna faida gani kuwa Mkristo? Unajiona uko wapi? Uko chini. Lakini faida ya kumtumainia Bwana ni kwa sababu kuna ahadi ya kuinuliwa. Iko ahadi ya nini? Ya kuinuliwa. Mzee, inasemaje ile 31? Tumalizie 31.
31 anasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Anasemaje? Aha.
Watapanda juu,
Unasikia? Anasemaje?
watapanda juu
Wanaongojea Bwana wanapanda wapi? Na ametoa mfano mzuri, wanapanda juu kama nini?
kama tai.
Alo, Bwana amenibariki, taruka kama tai.
Halo,
Yeah. Awapo hawaitiki.
wapo
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, ukimtegemea Bwana anakuinua juu kama nini?
Kama tai.
Wapendwa, ndege wote waliotengenezwa angani, hakuna ndege mwenye nguvu na wakuruka juu kama nani?
kama tai.
Tai.
Kama tai.
Unaambiwa tai anataka beba hata mtoto wako mchanga kainuka naye, anatembea naye. Ni mnyama, ni ndege mwenye nguvu kubwa sana. Na kuna wengine wanamhesabu kama mnyama kwa sababu ni ndege mwenye nguvu nini sana. Na mfano mzuri anasema hivi, wale wamngojeao Bwana watainuliwa juu kama nini?
Kama tai.
Ni matamanio yao kuona vijana tunainuliwa juu kama nini? Kama tai.
Amen.
Mataifa watuheshimu.
Amen. Amen.
Hiyo iko faida ya pili. Faida ya tatu katika kumngojea Bwana, tunastahimilishwa, kustahimili vishindo. Kuna mtu akiokoka anadhani kwamba ndo ameingia kwenye nini? Kuna kaka wimbo tunaimba kwa Yesu ni nini? Tambalale. Kuna mtu kila akiingia, nilipigwa kwa Yesu sio tambalale wazee. Anaambia kwa Yesu tambalale. Kila siku majaribu ndio yanazidi. Alafu niliambiwa kwa Yesu ni nini?
Kustahimili.
Bwana sio tambalale. Bwana sio tambalale. Sikiliza. Iko hivi, hasa sisi vijana, moja kati ya changamoto kubwa tunaipitia ni kejeli na matusi na maneno kwa vijana ambao hawajaokoka. Uongo wanatusema sana. Huwa wanatuita majina mengine hayafai. Wakati mwingine sisi tunaonekana ndio washamba sana. Si ndivyo? Sisi vijana ambao tumeokoka tunaonekana ni washamba. Si Ijumaa sisi tunalala ndani, wao wanalala bar, wanalala disco. Kama uendagi disco wewe sio mjanja. Si ndivyo? Tunaonekana sisi hatuwezi. Wewe kama unavaga magauni marefu hadi huku, unaonekana wewe ni mama wa maombi. Mtaani unaitwa mama wa maombi, unaonekana mshamba. Kwa sababu wao wanavaga tule tu nini? Tuvipisi. Nguo za watoto ndio wanavaa watu wazima. Wewe unaivaa vizuri unaonekana nini? Wakuja. Mtu akuangalia sema huyu naye? Wewe jinsi alivyojifunga funga manguo mengi. Yeye unaonekana kama ndio mshamba wa mwisho. Lakini unawezaje kustahimili maneno ya watu, majaribu, vishindo vyote na ukabaki kuwa Mkristo? Unajua kuna watu wanatuangalia wanasema hivi na nyie, hivi mnawezaje kweli Ukristo? Mbona Ukristo ni kazi sana. Na nisikufiche, moja kati ya kazi ngumu ni Ukristo. Mimi nataka niwaambie ukweli, Ukristo ni kazi. Kwa nini? Kuishi maisha ya utakatifu ni kazi nzito. Kutunza utakatifu ni nini? Ni kazi nzito. Yes, inataka nguvu ya ziada kutunza utakatifu. Sasa je, tunawezaje? Kule wanatusema huyu anasema hiki, huyu anafanya hiki. Unajua tunaishi katika mwili eh? Biblia inasema hivi tunaenenda katika mwili lakini vita zetu ni za nini? Za roho. Tumeuvaa mwili. Kuna wakati na sisi tunatamani ya dunia. Uongo kweli? Kuna wakati mwili yetu tunatamani ya nini? Ya dunia. Na wakati ambapo tunapitia hali hiyo ya kushindana na mwili, kukatalia mwili, kule sio kwetu, huwaga ni shida, ni tabu, ni changamoto. Rafiki zako wote ni watu ambao ni wa mlengo ule, ni watu ambao hawajui Mungu. Unawezaje kustahimili kuishi maisha ya utakatifu ukiwa umezungukwa na watu wa namna hiyo? Na si hiyo tu, kuna vijana wengine familia zetu zote, yani watu wote wa familia hawajaokoka. Unawezaje kuishi maisha kumshika Mungu? Unahitaji kustahimilishwa. Mungu akupe ustahimilivu. Lakini hiyo ni kwa wale watu ambao watakubali kumngojea Bwana. Turudi kule Isaya 40:31.
Isaya 40:31.
Tumalizie ile 31 sasa, soma yote hadi mwisho. Nataka tumalize pale. Alafu mwenyekiti unitafutie Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Isaya 40:31.
31.
Ishia kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka.
Unaendelea sasa. Anasema hivi, watapiga mbio wala hawata nini?
Hawatachoka.
Kustahimilishwa.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Hawatachoka.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Sikia, anasema hivi, mtakwenda kwa miguu umbali mrefu maisha ya kiroho, lakini hakuna atakayefanyaje? Atakayezimia, kwa sababu Mungu ndiye anatutia nini? Nguvu. Paulo anasema hivi, nayaweza yote katika yeye.
Mtiaye nguvu.
Wakorinto wa kwanza 4:12. Soma pale tumalize. Faida ya tatu ya kumngojea Bwana ni kustahimilishwa, kupewa nguvu ya kuendelea.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12.
Inasemaje?
Inasema tena twataabika na kufanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa tunawatakia baraka,
Aha. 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 Subiri. Unasikia hiyo? Unasikia hiyo? Anasema hivi, tunatukanwa lakini tunatamka nini? Alo, vijana wanawaambia nyinyi ni washamba lakini mnawatamkia baraka. Huwa mnawajibu. Mnawaambiaga mnikome. Mnawafanyaga nini? Mnawabariki, si ndivyo?
Hatubariki wengine tunabariki.
Mnasema mnitolee, mnikome. Kuna wengine tunafanya hivyo. Lakini anasema hivi Paulo, wanatutukana lakini tunafanyaje? Tunabariki. Na sikiza nikwambie, uwezo wa kufanya hivyo unahitaji kustahimilishwa. Mungu akupe uwezo wa kukimbia mbio nyingi bila kuchoka. Sawa sawa. Paulo anasema hivi, tunafanya kazi nyingi lakini sisi tunafanyaje? Tunabariki,
tukidhulumiwa tunavumilia.
Subiri. Hapo sasa. Ewani, umesikia? Anasema tukidhulumiwa tunafanyaje? We. Tukidhulumiwa tunavumilia. Mzee, ya kwako inasemaje? Ama huko pale?
Iko hapo.
Anasemaje? Wewe unasemaje?
Wakorintho wa kwanza sura 12 inasema, kisha watawabariki,
Inasemaje? Aha.
kisha watataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe,
Aha. Yenu. Aha. Yeah. Aha.
tukitukanwa tutawabariki, tukidharauliwa tutawastahimili.
Eh. Aha. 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 Hiyo kustahimili. Tunasukumwa, wanatufanya hivi na visinge na nini, tunasema sawa tu. Ni sawa tu. Nguvu ya kuvumilia hayo ni kama mkungojea nani? Wakati Ayubu amepata shida zote, si wana rafiki zake wakuja kumsukuma na vidole, lakini yeye alibaki anamtegemea nani? Bwana. Ni kwa sababu alikubali kumngojea Bwana. Nimesema tuna faida tatu kubwa ambazo tumeziangalia jioni ya leo, ambazo tunazungumzia kumngojea nani? Bwana. Faida ya kwanza nimesema nini? Kupewa nguvu mpya. Faida ya pili, kuinuliwa kama nini?
Mathayo.
Tusahau pale. Faida ya tatu, ngoma macho tuombe. Ngoma macho tuombe. Mungu wetu, wewe ni wa ajabu sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa fadhili zako. Jehova, asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amekubali kuja kuhudhuria semina hii. Leo ilikuwa ni siku ya kwanza ambako tumeweka msingi wa semina yetu. Tunajifunza kutafuta nguvu zilizojificha nyuma ya kusubiri, nyuma ya kukungojea wewe. Baba yetu, tunatamani sana tukakungojee wewe, tukutegemee wewe Mungu wetu. Tunaanza kuziona faida za kukungojea wewe, kwamba utatupa nguvu mpya, utatuinua juu sana, utatupa nguvu ya kustahimili majaribu na shida zote, Mfalme. Asante kwa sababu ya mama yule, asante kwa sababu ya huyu kijana, asante kwa sababu ya kijana yule wa kiume, asante kwa sababu ya kijana huyu wa kike, kila mmoja ambaye amelisikia neno lako jioni ya leo, Mfalme. Ninaachilia nguvu zako na uweza wako juu ya maisha yake. Wacha mfalme wa amani akajifunze namna ya kusubiri. Ikiwa kuna roho ilikuwa inamwambia fanya, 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 ninaikataa hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, mfundishe kusubiri, mpe nguvu ya kukungojea wewe, mpe akili na uwezo wa kutegemea wewe, Baba yetu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kila wakati ambapo tunalitia jina lako huwa unadhihirika na kuonekana. Jioni ya leo umeifanya kuwa nzuri na ya kupendeza. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetufundisha. Tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ametuongoza. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye aliyoko nyumbani na alitamani kufika kwenye semina leo lakini hakupata nafasi. Siku ya kesho kampatie nafasi ya kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kila mmoja aseme amen.
Amen.